Haleluya, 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 mpenzi mtazamaji, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bila shaka sura hii itakuwa si ngeni kwako, labda sema labda uvue miwani. Bila shaka umekuwa ukiniona kwenye TV yako hapo sebuleni na kwingineko kwenye CD na kadhalika. Majina yangu naitwa Emmanuel Mgogo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Namshukuru Mungu kuwa hapa na nimeona vema niwe hapa ili tuweze kuzungumza machache yale ambayo Mungu amenisukuma tuweze kuzungumza leo. Ngoja sasa niweze kukaa, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Hapa ndipo andiko hili, ndugu mtazamaji, linapatikana, ambalo linatoa katazo kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na vile vile mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Labda nikurudishe nyuma kidogo.
Kumbukumbu la Torati ni miongoni mwa vitabu vitano vya sheria ambavyo Musa aliviandika, na ni sheria ambazo Mungu alimpa Musa akawaambia wana wa Israeli waishi kwa kufuata sheria hizo. Kwa lugha nyingine zilikuwa ni sheria za taifa la Israeli ambazo zilikuwa zinaongoza taifa la Israeli, ama leo tungesema ndizo zilikuwa sheria za nchi ya Israeli kwa sababu walikuwa hawana sheria nyingine. Lakini bila shaka utasema, je, ili andiko linasemaje kwenye Biblia zingine? Naomba nimenukuu hapa kwenye kitabu cha Biblia cha Kiingereza kutoka kitabu cha Biblia King James Old Version inasema nini? Nisome kwa wale ambao pengine wanasikia Kiingereza. The Bible says, Kumbukumbu la Torati hiyo, Deuteronomy 22 verse 5. Anasema, the woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Bwana Yesu asifiwe. Maana hicho kitu ni abomination, maana yake ni machukizo. Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya maada hizi za mambo ya suruali, je, ni halali ama vipi? Sasa hebu twende kwenye hii Biblia. Biblia hii iliandikwa hasa kitabu hiki na Musa, na mpaka tunavyozungumza sasa ni miaka takriban zaidi ya 4000 iliyopita. Na unajua Mungu ndiye aliyeumba tofauti hizi za jinsia. Mungu ndiye aliyeumba jinsia ya kiume na ya kike, na Mungu ndio mwanzilishi wa haya mavazi. Labda tuanze na historia kwamba nani aliyekuwa wa kwanza kutengeneza mavazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Adam na Eva wamekula tunda na wakajiona wako uchi, maandiko yanasema Adam na Eva wakaenda kujificha. Walikuwa wanajificha kwa sababu wako uchi, yani wako utupu. Ndipo wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikiita na kuuliza, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Akaulizwa pale kama mnavyojua kwamba kwa nini umejificha? Akasema kwa sababu naliona niko uchi. Akasema nani aliyekwambia uko uchi? Lakini tukitoka hapo maandiko anasema Adam na Eva walijitahidi kushona majani ili kuficha sehemu zao za siri, kuficha uchi wao, lakini yale majani naonekana hayakuwafaa, bila shaka yalikuwa yanakauka. Maandiko anasema ndipo Mungu akaamua kuua mnyama, akamchuna ngozi, akawavalisha mavazi. So Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kumtengenezea vazi mwanadamu. Na pale haijazungumza kwamba Mungu alitengeneza sketi ama alitengeneza suruali, lakini lengo kuu la Mungu kuwaficha na ile vazi ambalo lilikuwa ni ngozi lilikuwa ni kuficha uchi au utupu. Kwa lengo la kwanza kabisa kuu la nguo au vazi lolote lile ni kuficha uchi. Iwe umevaa gwanda, iwe umevaa pazia, iwe umevaa kanzu, iwe umevaa suruali, lengo kuu la nguo ni kuficha uchi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka mingi kutoka hapo, Biblia imenyamaza kimya, haijaeleza kama Mungu alitengeneza suruali au sketi. Tunakuja tunamuona Musa anapewa sheria hii. Lakini ndugu mtazamaji, ukifuatilia historia kama tunavyoweza kuona leo kwenye baadhi ya movie zinazoelezea matukio ya zamani, hapo zamani watu walikuwa wanavaa nguo ambazo zilikuwa katika mfumo kama magauni au sketi au manguo tu kama makanzu hivi ambayo ilikuwa ni marefu. Na hizo nguo walikuwa wanavaa watu wa namna zote, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, walikuwa wanavaa hivyo. Kuna utofauti tu fulani ambao ulikuwepo, pengine mwanamke labda atafunga mshipi kiunoni au atafunika namna gani, lakini nguo zilikuwa za aina moja. Hata leo ukiangalia movie za kina Musa, movie za Yesu, utaona kwamba labda Yesu hapa alivaa suruali. No, walikuwa wanavaa kanzu, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. So zilikuwepo ni nguo ambazo ilikuwa ni makanzu tu. Na hata ukiangalia makuhani wa zamani ambao walikuwa wanaingia kuhudumia patakatifu, walikuwa wanavaa mavazi tu mengine kama masketi huku chini, makanzu na kadhalika. Kulikuwa hakuna hizi aina au mitindo, yalikuwa ni mavazi ya aina moja. Kulikuwa kuna tofauti kwamba labda huyu atavaa hivi, atavaa hivi. Lakini pia andiko hili linamaanisha nini hasa anaposema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume? Ukienda kwenye maana halisi kama tulivyosoma kwenye Biblia ya Kiingereza, anasema a woman shall not wear that which pertaineth. Neno pertaineth maana yake ni kitu ambacho tayari kinamilikiwa na mtu fulani. Ninaposema hichi kitu, labda this thing pertains to me, maana yake hichi kitu mimi nakimiliki, mimi nakitumia.
Kwa maana ya ndani ya lugha hii, maana yake nikisema hii nguo it pertains to me, maana yake mimi ndo naitumia. Yaani mfano kama mimi natumia hii shati, umeona kabisa nimeivaa, alafu kaja ukaivaa wewe, nikakwambia bwana usitumie nguo ambayo naivaa mimi. So hapa Mungu kwa lugha nyingine alikuwa anamaanisha kwamba mwanamke asivae nguo ambayo tayari mwanaume ameshaivaa, au ambayo nguo hii anavaaga mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana nyingine ni kwamba ziko nguo ambazo mwanaume, unajua kabisa mwanaume anavaa nguo hii, mwanamke hatakiwi kuichukua. Umeona? Lakini vipi kwa wakati huo wa zamani? Maana leo tunazungumza habari ya suruali na sketi na mavazi mengine ambayo hayakuwepo. Na ukiangalia innovation au mitindo ya hizi nguo imekuja tu mpaka sasa hivi ni kama miaka 600 au 500. Karne ya 17 hapo ndipo mitindo hii ya suruali, sketi na kadhalika ndio imekuja. Lakini nyuma ya hapo kulikuwa hakuna suruali, kulikuwa hakuna sketi, kulikuwa ni nguo tu kwa ujumla wake ambayo ilikuwa inamsitiri mtu na kuficha uchi. So leo tunapojadili mada hii kwamba kuvaa suruali ni dhambi ama sio dhambi, nimeona baadhi ya comments za watu, na si kwangu tu, hata kwa baadhi ya watu wengine ambao wanasema kwamba kuvaa suruali, mwanamke akivaa suruali ni pepo, mwanamke akivaa suruali na mashetani. Yaani kiasi kwamba manake ukiona suruali pale ukiivaa wewe mwanamke tayari una mashetani. Nikaona hebu tutafakari Biblia inasema nini juu ya hili jambo. Unajua sasa, kwa utaratibu wa vitabu vya sheria ya Musa, sheria ya Musa inasema ukikosea sheria moja katika sheria zote ambazo wana wa Israeli walipewa, na labda nikukumbushe, wana wa Israeli walipewa sheria 613. 613. Kulikuwa na amri 10 na sheria ndogo ndogo. Jumla yake zilikuwa ni sheria 613. Na kwa mujibu wa Torati, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kuwa mtu asiyekuwa na dhambi kwa mujibu wa sheria hizi, lazima uzishike sheria zote. Hata kama utashika sheria 612, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukakosea sheria moja, wewe mbele ya sheria, chini ya kipimo cha sheria, wewe ni mwenye dhambi. So ukitaka kushika sheria moja ukakaa nayo na kusema kwa kufuata hii hapa ndo mimi mwenye haki, usikalie sheria moja, lazima uhakikishe umezishika sheria zote. Sasa kuna watu ambao wamechanganya utamaduni wao namna fulani waliozoea, wakadhani hiyo ndo haki. So ukisoma andiko moja usishikilie andiko hilo hilo moja. Sasa twende, kama suruali zilikuwa hazipo miaka hiyo ya nyuma, je, hapa Mungu alikuwa anamaanisha nini? Na je, nyinyi mnaosema kwamba mwanamke akivaa suruali ni dhambi, hivi kwanza tunajua tafsiri ya neno dhambi? Dhambi kwa mujibu wa Biblia maana yake ni kuto kumwamini Yesu Kristo. Dhambi haipo katika aina ya nguo. Najua kuna watu watakuwa wanasema, mtumishi, naona kabisa ndio umeanguka, umepotelea, mwishoni unatetea dhambi. Utanielewa hapo baadaye. Wewe nisikilize kwa umakini. Nasema hivi, dhambi maana yake ni kuto kumwamini Yesu Kristo. Dhambi ni kuto kumwamini Yesu Kristo, lakini dhambi sio kuto kuvaa suruali ama kuvaa nguo aina fulani ya nguo. Hapana, utanielewa baadaye nini namaanisha. Maana kuna watu pia wamenitumia jumbe kwamba mtumishi, imeandikwa watu tusifuatishe namna ya dunia hii. Ukisema tusifuatishe namna ya dunia hii katika swala la mavazi, basi inabidi usivae nguo kabisa, maana hata nguo unayovaa imetengenezwa na hii dunia. Sasa twende taratibu. Ikiwa wewe unasema kuvaa suruali ni dhambi kwa mujibu wa andiko hili, Mungu atusaidie sana. Ikiwa hii ni dhambi na hizi suruali zilikuwa hazipo zamani, je, tuseme nini sasa? Tunawezaje kuzungumza aina ya nguo ambayo imetokea miaka 500 iliyopita tukafananisha na kauli ambayo ilitolewa miaka 4000 iliyopita kati nguo hizo zilikuwa hazipo? Sasa ngoja nikupe jibu hili kwamba mimi sitetei kwamba labda kuvaa suruali si dhambi na kitu gani, lakini nataka tuelewe nini maana ya dhambi. Na je, ni kweli kwamba kuvaa suruali ni dhambi? Sikiliza, kulikuwa hakuna hizo aina za nguo hapo zamani. Mungu anachotaka katika mavazi yote ni kuweza kusitiri mwili wako. Ukisema leo kuvaa suruali kwa mwanamke ni dhambi, hebu nikwambie, kuna baadhi ya kazi ama fani, kwa mfano fani za udaktari. Ushakutana na wale madaktari wa theater ambao hata kama iwe ni mwanamke au ni mwanaume, unapoingia kule lazima avae suruali. Kwa utaniambia daktari yoyote ambaye ni mwanamke ambaye anaingia theater akivaa suruali tu ameshakuwa mwenye dhambi, miguuni haendi. Okay, sasa hivi kuna kwa mfano kuna jeshi, kuna wanajeshi. Mimi sijaona mwanajeshi wa kike ambaye amevaa sketi, sijui. Labda kama kuna watumishi watakuja watasema nimeshawe. Kwa mwanajeshi aliyeokoka vipi na yeye haendi mbinguni kwa kuvaa suruali?
Sasa hivi tunaona jeshi la polisi wamewahifadhi vizuri wa mama zetu. Walikuwa wanavaa sketi lakini sasa hivi wameshonewa suruali. Je, ile suruali kwa yule askari aliyeokoka akivaa ile suruali tayari ni mwenye dhambi? Jamani. Okay, kuna kazi zingine kama za uinjinia ambazo unapokwenda kwenye site ili usimamie vizuri unatakiwa uvae maoverall yale. Vipi? Kunakuwa na suruali, kunakuwa na shati juu. Ile nayo ni dhambi, watumishi. Hebu tuwe wapana katika kuelewa nini ni dhambi. Okay, kwa mfano nishawaenda Kilimanjaro kule, ingawa sikubahatika kupanda mlima, lakini niliwaona watu ambao wanajiandaa kupandisha mlima, wanawake kwa wanaume. Ili upandishe ule mlima kuna mavazi rasmi, na mavazi hayo ni suruali ama traki. Je, mtu aliyeokoka anapokwenda kupandisha mlima Kilimanjaro, ndugu mtazamaji, ni mwanamke ameokoka, ni mama mchungaji, atang'ang'ania kuvaa sketi? Kule kuna upepo, utajikuta hiyo sketi yako inapeperuka, sasa unakuwa mtupu, unaonyesha uchi. Je, wakivaa suruali wale ni dhambi? Hebu tuwe wapana katika kuelewa mambo. Okay, wewe unaweza kusema mtumishi, pengine hiyo si hoja. Sasa ngoja nikupe andiko moja, kwa sababu kuna watu ambao huwa wanashikilia andiko moja. Kuna mtu mmoja nimesikia anasema, unaenda kununua suruali wewe lazima utakuwa ni pepo au ni shetani. Nikasema lo, hii nayo ni ajabu. Sasa sikiliza, hili ni andiko moja. Ukishikilia andiko moja kwenye Biblia, kwa mujibu wa maelezo ya Biblia, usiende na andiko moja. Mungu akubariki, jogoo wetu anawika hapo nje. Usishikilie andiko moja. Sasa ukisoma hii Kumbukumbu la Torati 22:5, usishikilie hilo andiko moja tu, nenda kwenye maandiko mengine yanasema nini. Na namshukuru Mungu wakati nasoma hii Biblia nikakuta huu mstari mwingine uko kwenye sura hii. Hebu twende kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo sura 22 mstari wa 11. Ukumbuke katazo la mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke liko Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Sasa tunakwenda kwenye Kumbukumbu 22 mstari wa 11, unasema nini? Anasema hivi, nianzie mstari wa 10. Anasema usilime kwa ng'ombe na punda wakikokota jembe pamoja. Wapendwa, kulikuwa na amri nyingi. Lakini mstari wa 11 unasema usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Yaani usivae nguo zenye mchanganyiko wa matirio. Yaani kama umevaa ni pamba, basi nguo zote unazotakiwa kuvaa kwa mujibu wa sheria ya Musa ziwe zote ni pamba. Kama ni sufu iwe ni sufu, kama ni linen iwe ni linen. Maana yake ukivaa mwilini mwako nguo mchanganyiko kwa mujibu wa sheria ni dhambi. Sasa hebu twende kidogo, wewe ambaye unasema mwanamke akivaa suruali hata kama ni ya kike ni dhambi. Okay, maana yake mwanamke mwingine yeyote ukionekana umevaa sketi si ndo halali? Lakini huku juu sketi labda ni pamba, huku juu labda ni sufu, wewe kwa mujibu wa sheria hii ni dhambi. Maana Biblia imekataza kuvaa nguo mchanganyiko. Yaani kama umevaa sufu, iwe kuanzia kitambaa, tai, shati, sketi, koti, vyote viwe ni sufu. Hii ni sheria na yenyewe ipo. Lakini kuna watu hawajaiona. Maana yake kama ni wewe unapinga kwamba kuvaa suruali, waliovaa suruali ni dhambi, hebu jichunguze, nguo ulizovaa zina rangi ngapi? Zina material ngapi? Maana yake mama ni hivi, kama socks uliyovaa, sketi uliyovaa ni pamba, alafu blouse yako ni sufu, wewe kwa mujibu wa sheria mbinguni uendi. Mbinguni uendi. Maana imesema tusivae nguo mchanganyiko. Hebu tazama mimi nilivyovaa hapa. Hii tai na material nyingine, hii shati na material nyingine, suruali na material nyingine. Mimi kwa mujibu wa sheria hii naenda jehanamu. Hivi kweli tutaenda jehanamu kwa namna hii? Hii ni andiko ambalo watu hawajalisoma. Usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Ziko sheria zingine zinakataza kwamba unapolima shamba usipande mbegu za aina mbili. Hebu twende kule kwetu Mbeya nilikozaliwa mimi. Tulikuwa tunalima humo, kuna mahindi, baadaye baba anakuambia pandishia matuta, tunalima na maharage. Hiyo kwa mujibu wa andiko hili ni dhambi, tunaenda jehanamu. Haya, iko sheria ya Musa inayosema ukishalima shamba miaka 6, mwaka wa 7 hilo shamba liache lipumzike. Wangapi wanapumzikaga mashamba? Sijawahi ona mimi nimezaliwa huko tunakolima. Hakuna mwaka wa 7 ambao watu hawalimi. Maana kama hatufanyi hivyo watumishi ni dhambi. Hebu tuwe wapana. Tuwe wapana kivipi? Yesu alipozaliwa anasema katika kitabu cha Mathayo 17, kwa sababu hata yeye alipokuja Wayahudi walioshika sheria, tukitaka tuishi kwa kushika sheria hakuna anayeweza. Na hizi sheria nyingi zilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Hata ukisoma tafsiri ya hii andiko, usivae nguo iliyochanganyikana na sufu pamoja, tukija katika tafsiri ya mambo ya halisi ni kwamba usichanganye mambo ya Mungu na mambo yako.
Usihubiri madhabahuni stori zako, ukachanganya neno la Mungu na stori zako, ukachanganya akili zako na mafunuo ya Mungu. Baada ya kutuhubiria neno kama unachanganya na vitu vyako. No, Mungu anakataa. Hatuwezi kuishi kwa kufuata sheria, wapendwa. Na hizi sheria ziliwaua wana wa Israeli. Kumbuka, wa kwanza kuvunja sheria ni Musa mwenyewe. Alipotoka kuchukua sheria, anarudi kutoka mlimani na vile vibao, akakuta wana wa Israeli wameabudu ndama, akavunja vile vibao. Lakini nataka niseme nini? Kwamba je, tufuate sheria au tusifuate sheria? Iko sheria mpya. Maandiko anasema Yesu aliwaambia Wayahudi katika Mathayo 5:17, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati. Hebu ngoja nikusomee hapa. Mathayo 5:17 anasema nini? Kwa sababu na kwenyewe kulikuwa kuna mabishano haya. Anasema Mathayo 5:17, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Hizi sheria zilikuwa hazina utimilifu, maana yake zilikuwa hazina tafsiri yake kamili, zilikuwa hazina ufunuo wake halisi. Sheria nyingi zilikuwa hazina ufunuo. Ndio maana nakuta kuna bwana mmoja alimwendea Yesu akasema, Bwana, nimezishika sheria zote, nifanye nini kingine? Yesu akamwambia, imeandikwa nini? Akaeleza pale na nini na nini, mpende jirani yako kama nafsi yako. Akamuuliza, na jirani yangu ni nani? Maana yake alikuwa hajui hata tafsiri ya jirani yake nani. Maana kwa historia ya Wayahudi, mataifa yote walikuwa wanawachukia. Kila taifa alikuwa anataka kuangamiza Wayahudi. So huyu mwanasheria alipokuwa anaisoma hii mpende jirani yako kama nafsi yako, alikuwa anajiuliza maana yake ni mpende huyu Ashuru anayenipiga. Akamuuliza Yesu, tafsiri yake ni nini? Utaona tafsiri yake. Yesu anaanza kumuelezea mfano wa Msamaria mwema, hivi na hivi na hivi hivi, huyo mnyang'anyi alikuja akapigwa na kadhalika. Kwa haya maandiko, hizi sheria zilikuwa hazina tafsiri. Yesu ndiye aliyekuja kutimiliza, maana yake kuleta tafsiri yenyewe. Ndio maana kule mwanzo imeandikwa usiue, maana yake ile tendo kabisa la kuua. Huku kwenye Agano Jipya Yesu anasema hata kama ukiwaza tu kwamba jirani yako afe, wewe umeshaua. Kule imeandikwa usizini, kwa maana ile tendo lenyewe la kuzini. Lakini huku Yesu anasema kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini moyoni. So ni sheria ilikuwa kule kwa upande wa kivuli, huku imetimizwa. Vipi kuhusiana na sheria hizi? Yesu pia anasema kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 4, maandiko anasema maana Kristo Yesu ni mwisho wa sheria, yeye ni utimilifu wa sheria. Warumi 10:4 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Hatutahesabiwa haki kwa kushika sheria. Hatutahesabiwa haki kwa matendo ya mwili. Hasa utajiuliza, maana natetea wanawake wavae suruali, maana hata serikalini wanakataza. Ndio, nisikilize, kwa mujibu wa Biblia, mtu haendi jehanamu kwa sababu amevaa suruali. Nimekwambia kama utampinga huyu anayevaa suruali mwanamke, uhakikishe wewe nguo unayovaa ina aina moja ya material. Kama unasema hivyo, huku umechanganya sufu, huku pamba, huku linen, wewe mwenyewe kwa mujibu wa sheria huendi mbinguni, unaenda motoni. Sasa tufanye nini? Mimi ninachoweza kushauri ni kitu kimoja. Lengo la mavazi ni kuficha uchi. Alafu pia tukumbuke, Mungu anavyokutazama wewe haoni huu mwili wako wa nje. Ingawa tumeivaa mwili ndio tunaenenda katika mwili, lazima tujisitiri. So ndio maana leo kuna tofauti ya mavazi. Yako mavazi ndiyo yanavaliwa na kike, lakini pia tunapozungumza suruali, ziko suruali za kike na hazijaanza leo. Nilikuwa naangalia kidogo historia ya mavazi kwenye clip moja ya Marekani. Kulikuwa kuna suruali fulani ambazo ni pana, wanawake anavaa, afu zinakuwa na kitopu huku juu. Yalikuwa ni mabwanga namna hii, lakini suruali za kiume zina namna yake. Hata leo we mwenyewe ukipita dukani unaona kabisa hii ni suruali ya kike, hii ni suruali ya kiume. Ndio maana hakuna mwanamume ambaye anaenda kukosea na kununua suruali ya kike pale. Ziko suruali special kwa ajili ya wanawake ambazo hizo mwanaume hawezi kuvaa. Lakini kama hiyo suruali inamsitiri mtu, lengo ni kusitiri mtu. Kama hiyo suruali inamsitiri, basi hakuna tatizo. Lakini kama hiyo suruali inaonyesha maungo na nini, au nia ya huyu mtu ni kwenda kununua hii suruali ili aweze kuonyesha maungo yake, hiyo mimi hata mimi nakataa. So ushauri wangu unachoweza kusema, mwanamke kama anavaa suruali, avae suruali ambayo hakika inamsitiri, haionyeshi maungo yake, ni suruali ambayo inampa heshima. Ziko suti hata za kike ambazo unakuta ni suruali huku ni koti, akivaa yuko vizuri. Na wako wanawake wengi wanavaa lakini wanapinga kwa nje. Wako wanawake wengi, kwa mfano, mtu anaweza kaa anasafiri, anavaa suruali kwa ndani, huku kwa nje anavaa kanga. Je, hiyo nayo ni dhambi? No, anafanya vile kujisitiri. Wako wanawake kijijini wanaendesha basikeli, mwingine anapanda pikipiki. Utapanda pikipiki umevaa sketi, itapeperushwa na upepo, mwisho utakuwa mtupu. Vaa suruali inayoendana na tukio la hapo, lakini ambayo inakusitiri. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatujibu kwa namna hiyo. Kwa niseme tu, tunapokuwa tunazungumza mada, nimeona hili nizungumze kwa sababu watu wameongea sana na imekuwa ni mada tata. Tunachoweza kusema tu ni kwamba mambo haya ya suruali ziwe ni suruali ambazo zinasitiri mwili wako, hazionyeshi utupu, zinaficha uchi wako na zinakufanya uonekane wa heshima. Na kama we ni binti, usiende kununua kisuruali ndio ambacho unaona kabisa kinakubana, kinaonyesha kabisa maumbile yako. No, nunua suruali ambayo kabisa unaona kabisa hii inanisitiri na iko vizuri, lakini si haina maana kwamba ukivaa suruali hiyo ni dhambi. Hapana, dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wako watu baada ya maelezo haya watasema mimi nimepotea kabisa, nimepotoka kabisa, lakini naongea kwa mujibu wa Biblia kwamba wakati katazo hili linaongelewa hapo zamani kulikuwa hakuna suruali. Tunazungumza suruali leo, na nimekupa mifano. Wako madaktari waliookoka ambao wakati mwingine ni lazima waingie kwenye vyumba vya operation wakiwa wamevaa suruali. Je, hata hao wakivaa suruali muda ule manake ni wenye dhambi waje kutubu kanisani? Hapana. Ziko suruali za kike, ziko suruali za kiume, wavae kwa heshima. Hili ni neno la Mungu. Kama una comment, comment kwa namna ambayo unasaidia jamii. Mimi nimeona nisinyamaze, niweze kuongea hili. Inawezekana una maoni zaidi ya haya, lakini kwa mujibu wa maandiko ninayoyasoma, Kumbukumbu la Torati 22:5 na Kumbukumbu la Torati 22:11, swala la suruali wakati huo lilikuwa halipo. Wanaume na wanawake walikuwa wanavaa mavazi yanayofanana, ni majoho na makanzu, walikuwa wanajifunga vitambaa na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ilikuwa ni kwamba kama mwanamke umeona kabisa hii nguo imevaliwa na mwanaume, usiichukue ukavaa wewe. Ni machukizo mbele za Mungu. Mnaweza kaambukizana magonjwa ama na vitu vingine. Pengine mwanamke yupo kwenye nyakati zake ukavaa nguo yake, Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani watu watakuwa na maswali hapo chini. Kama utaweza kucomment, basi utaacha comment yako hapa, lakini iwe ni comment yenye nidhamu, ama useme kama una maoni mengine. Hili ni neno la Bwana. Mungu awabariki sana. Hebu tupate pumziko kidogo ili tuingie kwenye mada nyingine tata tena inayosema, je, kuna mziki mtakatifu na mziki ambao sio mtakatifu? Amen.
Okay.